Gladys Mwavula, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi ni karani wa hiki kikundi. Kundi hili tulilianza tarehe 12 mwezi wa 5 2019 tukiwa wanachama 22. Tulikaa tukafikiria vyenye tutaweza kuendelea ili kupunguza hali za umaskini katika hili eneo letu sisi kama wamama. Tukachanga pesa, tukatoa kama kiingilio, tukasajili hili kundi katika social services, na baadaye tukaja tukakaa tukafikiria tena mambo ya kufungua account. Baada ya hapo tukaanza kutoa akiba kidogo kidogo sisi wanachama 22. Tukaendelea na kusave, tukaendelea na kusave. Baada ya muda wa miaka 2 tukaanza kukopeshana hizo akiba zetu, tukaanza kukopeshana kama mikopo. Tukafikiria miradi ambayo tutafanya ili tusongeze mbele. Wanachama wakakubaliana ya kuwa tufanye biashara ya kukodisha hema, viti na sufuria. Tukachanga pesa, tukaongeza na zile savings zenye tulikuwa twaweka, tukanunua hili tent. Kwa hivyo kwa sasa tuko na tent na viti 100 na sufuria 100. Na hii tent na hizi viti tangu tuinunue kufikia sasa tumekodisha tent mara 8, tuko na shilingi 28,000 kwa account. Na viti tumekodisha mara 4, viti 50 50, kiti kimoja watakodisha kwa shilingi 20. Tent watakodisha kwa 3,500. Kwa hivyo kwa tent tuko na shilingi 28,000. Alafu kwa viti tumekodisha viti mara 4, viti 50 50, kiti kimoja shilingi 20, ambayo hiyo ni shilingi 4,000. Alafu tukakodisha tena mara ya 5 viti 100 ambayo ni shilingi 2,000. Kwa hivyo kwa sasa tuko na 2,800 ya tent, tuko na shilingi 6,000 ya viti. Alafu tumekodisha sufuria pia mara 4 kwa shilingi 500 500, tuko na 2,000 za sufuria. Jumla ya pesa yetu kwenye akaunti yetu tuko na shilingi 34,000 kwa sasa. Tukaamua kuanzisha merry go round, ilikuwa ya chakula. Kila Jumanne tukikutana twa robo ya sukari kwa kila mwanachama na kilo 1 ya unga ngano. Twampea mwanachama mmoja akasaidike nyumbani kama chakula. Tulipoona tumeanza kufanikiwa, tukaamua kujisajili kama kampuni. Sasa kundi hili tunaliita Jitegemee Riakalui Enterprise. Tuko na CBO ambayo iko na makundi 15 na hili kundi la Jitegemee ni mojawapo kati ya hayo makundi 15.
Wakati huu huwa kuna uhaba wa miti. Sasa tukaonelea tu badala ya kutafuta miti na hakuna, tukaamua tu kuunda haya matofali ili kwamba tutengeneze nyumba za kisasa. Ndio hivi ambavyo sasa kikundi chetu huwa tunajihusisha na mambo ya kuuza, tunatengeneza na kuuza, na zingine tunajitengenezea wenyewe ili kwamba tujisaidie katika hali hii ambayo ni hali ngumu kwa wakati huu ambao hatuna miti. Tumeuza tukapata shilingi 11,000 ambayo faida yetu ambayo tumeipata kupitia kwa kununua sementi hapo tumepata kitu kama 6,000. Mahali tunaweka store ya hizi blocks zetu ambazo tunazifyatua na ziko tayari kabisa kwa utumizi, ama mwenye kununua anaweza kununua mahali hapa.
Kwa majina yangu naitwa Peris Chimoni. Mimi ni mzazi mmoja kati ya hichi kikundi chetu cha Greenlight. Mimi ni mmojawapo mwenye nimepata faida kupitia hiki kikundi chetu cha kufatua matofali. Tumeanzisha huu mradi tukiwa katika hali ya chini kabisa, lakini sasa twashukuru Mungu, maana hata nimepata faida kubwa, nimeanzisha kujenga hii nyumba mpaka mahali penye sasa imefikia. Naomba Mungu anizidishie, atuzidishie, tupate na nguvu zaidi niweze kuimalizia.
Kwa majina naitwa Beatrice Malombo Janga, nikiwa ni mwandishi wa Enterprise ya Maarifa. Tulianza kama VSLA. Tulianza kuwekeza pesa kidogo kidogo.
Tukakiandikisha na social services, tukapata cheti, tukafungua account. Ikabidi sasa tuanze kupenya penya kila sehemu ili kwa vile wamama tumesimama tuweze kupata tenders mahali. Twashukuru kwa maana tulipewa tenders za matunda kusupply kama kikundi, tukasupply matunda mpaka wakati huu tukabadilika kuwa enterprise. Tuna supply chakula, pia tuko na duka. Maarifa Enterprise ina supply chakula hata Chigutu JSS, pia kuuzia community katika kijiji cha Malomani. Mungu awabariki.
Kwa majina ni Joyce Mboze, ni mama wa Amani ya Ng'ambo, ndiyo chairman wa wote. Tunashukuru sana sababu tulikuwa tuna shida ya maji, na saa hii tunaona tumeanza kuwa vizuri, si kama pale mwanzo. Maji yetu tunauza na tuna kitu tunapata, tunatumia tena, tunauza kuku, wafuga kuku, tuna merry go round, tunaangushiana unga, ngano na sukari, na watoto wetu wanaenda Compassion kule CBC, wanapika wakituletea mikate. Sisi wenyewe tunachukua ile ya watoto wetu tunakula. Sasa saa hii tuna raha kabisa, tuko sawa.
Majina naitwa Gloria Pendo, natoka katika kikundi cha Baraka Bakers Chigutu. Sisi kazi yetu ni kupika mikate. Tunashukuru maana tumepiga hatua. Tulianza mwaka jana mwezi wa 7, na tulianza kama kundi, tulianza wachache, tukaongezeka mpaka saa hii tuko watu 16. Na tunashukuru Mungu maana tunaendelea vizuri. Huwa tunapika mikate bandali moja kila siku tukikutana. Siku zenyewe ambazo tunakutana ni Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Hizo ni siku za kikundi. Na hizi zenye tunajipikia kila mtu binafsi huwa ni hiyo Jumanne, Alhamisi. Sasa kila mwana kikundi ama kila mtu mwenye anapika zake, watu napika, mwingine anaweza pika mfuko moja, ambao mfuko moja napata faida 230. Faida yenye tunapata kwa hiyo bandali, kwa hiyo bela moja, tunashukuru Mungu kwa sababu huwa tunapata 2000. 2000 Jumatatu, 2000 Jumatano na 2000 Ijumaa. Tulifungua account, tunashukuru Mungu, na kwenye account yetu tuko na 28,000.
I'm called Mark Ondele Toka. I'm the project director for KE789 Chigutu Child Development Center. We impact on caregiver empowerment in the year 2020 during the corona period, whereby we realized that our caregivers didn't have so much to do and they were just seated idle. We started by grouping this caregiver into groups. We currently have 200 caregivers who are grouped into groups. We have 15 groups which are registered by the social services. And also out of the 15 caregiver groups, we have 3 groups which have been registered as enterprises. And so we are empowering this caregiver just to see they have been able to take care of the children. And so in the aspect of empowering caregivers, we were able to begin a CBO, which in the long run we are intending to culminate into a bank, a village bank, whereby they'll be able to borrow from it. We have 15 groups which are able to save on a monthly basis. Each group is able to save 1,000 to the CBO. And currently, as we speak, we have 98,000 that have been saved by the caregivers in that CBO. We anticipate that by the end of this year, in January, they'll be able to start borrowing after we have done a fund drive just to boost the savings. We have other groups that we have seen that are engaged into water selling. We have only covered just one group, but we have 3 groups which have engaged in water selling to the villages. And actually, I want to say God has been gracious, because through these activities, we have been able to see this group that is selling water being transformed, because the children have been able to get fresh water, clean water to drink.
Clean water to wash themselves. They've been able, we used to have diseases which were skin diseases that were attributed to those water that were fetched from the dam. We are in the process of developing, coming up with a bakery in this place. And it's currently a registered company that is being run by 16 caregivers. We have 3 of them who have stood up as to be as directors of the company, and the rest are shareholders because they are having shares in that company. As you can see behind me, there's a bakery that's under construction that we are currently constructing, and you can see we are just almost 80% to finish. And so when we will have finished, we'll be able to do the bakery in this place, and we are able to do so much at this place. And we believe it will be able to create employment, to be able to elevate poverty, and ultimately we shall be able to release children from poverty in Jesus' name, as it is our mandate in this organization.